A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa dua ya kumwongezea mama maziwa yake, yani mama ambaye maziwa yake yanatoka kidogo wakati wa kunyonyesha. Mama ananyonyesha, ana mtoto mchanga, lakini maziwa yake yanatoka kwa uchache sana au hayapatikani kabisa toka alivyojifungua. Huyu mama hapati kutoa maziwa yake katika matiti yake. Sasa hii ni dua maalumu ambayo itawasaidia wamama wa namna hiyo, na si tu katika binadamu, hata katika wanyama kama vile ngamia kajifungua lakini maziwa hayatoki au maziwa ni machache. Ng'ombe kajifungua lakini maziwa hayatoki au maziwa yake machache. Hivyo hivyo kondoo, mbuzi, katika hali za namna hiyo maziwa yatapatikana kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na kufundisha ni aya maalumu hizi, na ndio zitakuwa ni ruqya maalum kwa dada yetu au mama yetu ambaye amepata kujifungua lakini chakula cha mtoto hakipatikani, kwa maana maziwa hayatoki, au yanatoka lakini kwa uchache sana, kitendo ambacho mtoto hapati shibe yake halisi. Na ndivyo hivyo hata kwa wanyama wengine pia. Basi zitumie aya hizi nitakazo kuelezea. Na aya hizi ninazokuelezea utazitumia katika utaratibu wa kuandika, yani utaziandika katika chombo kilichokuwa kisafi kama vile sahani ya udongo ile. Utaandika hizi aya nitakazokuja kutajia hapa. Kisha baada ya kuwa umeshaziandika zile aya kwa midad, yani kwa wino uliokuwa msafi kabisa, wino manake chukua zaafaran, wino wa zaafaran, lakini changanyia na maji wardi ndani yake, kisha andika katika ile sahani. Na baada ya kuwa umeshaandika katika ile sahani, sasa utaifuta, yani zile aya ulizoziandika kwenye ile sahani utazifuta kwa kuzimwagilizia maji ili kufutika katika sahani ile. Lakini na maji yenyewe ni maji gani ambayo utakaweza kuyatumia? Ni maji ambayo hayajapata kukutana na mwanga wa jua, au ni maji ambayo hayajapata kukutana na mionzi ya jua. Kwa mfano maji ya visima, maji ya visima, na hasa vile visima ambavyo ni vya mapango. Mathalan, kuna maji ambayo mimi nilishakwenda kuyafuata kwa kule Unguja, yanapatikana sehemu moja panaitwa Mangapwani. Ni kisima kikubwa cha enzi ya ukoloni na ukoloni huko, yani unaingia ndani mpaka Chemba kule, yani ni kwamba ni maji matamu, maji mazuri, lakini hayafikiwi na mwanga wa jua. Hayafikiwi na mwanga wa jua wala hayapatwi na mionzi ya jua. Maji hayo ndio maji yanayotakikana hapa. Ukishapata yale, utafutia hizo aya na kisha mgonjwa itakuwa dawa imekamilika. Sasa aya hizo ni zipi? Aya hizo ni hizi. Inasema hivi: Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun walakum fiha manafi'u walitabtaghu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun yurikum ayatihi fa ayya ayati llahi tunkirun. Hizi aya ni tatu hizi, ndizo ambazo zitakazotumika. Lakini pia baada ya kuwa umeshazifuta sasa, kwa mama utampa awe anakunywa, Ampa mama awe anakunywa kama anavyokunywa maji yake ya kila siku. Kwa kila anapojisikia kiu, basi hayo yawe ni maji yake ya kunywa. Na kwa wanyama watilie kwenye chombo maalum, wawe wanakunywa maji yale, au kama una tenki lako maalum ambao wanakuja kunywea pale, basi na haya maji yachukue yamwagilizie mule ndani, halafu wao watakuwa wanakuja kunywa. Maziwa yatatiririka, watoto watapata maziwa yao, chakula chao vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nenda kaitumia hii na Mwenyezi Mungu atakuongoza inshallah. Basi nikuage, ni mimi Sheikh Khamis Suleimani, lakini kwambie nyumba ya tiba na dua na Sheikh Khamis Suleimani tunafanya dua kuombea watu kwa matatizo yao ya aina mbalimbali. Shime alaikum, karibu. Lakini pia tunafanya tiba za mimea na miti mbalimbali kwa ajili ya kutibia maradhi yetu inshallah. Na wewe kama unasumbuka na maradhi ya aina mbalimbali, unasumbuka na shida nyinginezo tofauti na hizi tulizozitaja hapa, basi nikukaribishe, chukua fursa hiyo, inuka hapo ulipo, karibu ndani ya nyumba ya tiba na dua inshallah. Nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.